A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Na hii unaweza kusikia mwingine anasoma inna qatlahum kana khita'an kabira, unaweza kusikia hivyo eh? Lakini unaweza kumsikia mwingine akisoma inna qatlahum kana khata. Kuna khit'an na khitaa na khataa, vyote vimethibiti eh? Kwa wale wanaosoma mambo ya qiraati na mambo ya Qur'ani wanayakuta hayo. Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu. Wala taqtulu auladakum khashyata imlakin, na wala musiwaue watoto wenu kwa ajili ya kuogopea ufukara. Nahnu narzukuhum, sisi tunawaruzuku wao watoto, wa iyyakum, pamoja na nyinyi pia tunawaruzuku. Inna qatlahum, hakika kuwaua kwao watoto hao, kana khit'an kabira, kuwe ni kosa kubwa, kuwe ni kosa kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii ni moja katika kama wanavyosema wanachuoni, ni aya zinazoelezea nidhamu almujtami'i alislami, nidhamu ya jamii ya Kiislamu. Alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Huko nyuma tarehe inashuhudia na inatuhadithia uliwahi kupita wimbi la watu kwa sababu ya kuogopa ufukara na umaskini, kuamua kuwaua watoto wao, wa'dan au hissan wa maana. Kuna wengine waliwaua kabla ya kuwazaa, waliwaua kabla ya kuwazaa, na wengine waliwaua baada ya kuwazaa. Lakini lengo kama hili linalosema sasa hivi duniani, uzazi wa mpango kwa kuogopa umasikini, nyota ya kijani kwa kuogopa umasikini. Hili jambo usiojipa kwa zama hizi, kwa sababu huko nyuma lishafanyaje? Lishapita. Ni moja katika fikra ambazo ziliwahi kufikiriwa ulimwenguni katika njia za kujitatua na ukasi na ukali wa uchumi. Watu wakapelekea kwamba sisi tuliokuwepo tunatosha, basi watoto tena wasije. Kwa hiyo kuna watu waliwaua hali ya kuwa wadogo, wengine waliwaua kabla hawajawazaa, wengine washawazaa. Tumeelewa nayo? Na Qur'ani inashuhudia hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika nidhamu ya ummatul Islamia bado anaendelea kutupa agizo hilo mpaka leo. Wewe uliokuwepo hapa na asiyokuwepo hapa na yoyote ule asifikirie kwamba mtoto wake ndiyo sababu ya umaskini wake. Piga mstari hapo. Isikufikie kwamba wale watoto uliokuwa nao ndiyo sababu ya umasikini, na usiogope kuzaa kwa sababu ya kuogopa umasikini. Kama unavyorudi nyuma zaidi, kuna watu wengine mpaka leo hawajaoa. Kwa nini hamjaoa? Na nini mie nioe? Na nini nioe? Nitampa nini mke wangu na watoto wakija itakuwaje? Hapana, Mwenyezi Mungu anasema wala taktulu auladakum, msiwaue watoto wenu, khashiyata imlaqin, kwa kuogopea umasikini. Msipange uchumi kwa sababu pia ya kupunguza uzao. Mungu anasema nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunawapa riziki hao watoto wenu na nyinyi pia, sote sisi nyote tunawapa riziki. Tumeelewana? Kama alivyosema katika suratu Al-An'am, nakumbuka pia Mwenyezi Mungu amesema hiyo. Lakini kule alitanguliza nahnu narzukukum wa iyyahum, sisi tunawapa riziki nyinyi na wao. Hapa katika suratul Isra sisi tunawapa riziki wao na nyinyi. Tofauti yake nini? Hapa alipotanguliza watoto kwamba sisi tunawaruzuku wao na nyinyi, ni kwa sababu ya kufikiria mtoto anakusababishia wewe umaskini. Sawa? Na kule alipotanguliza wazazi, sisi tunawapa riziki nyinyi na wao, ni katika kuangalia kwamba sababu ya umasikini na ufakiri ni watoto. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, usifikirie katika maisha yako kwamba nimuue mtoto huyu au nisizae kabisa, nitoe kizazi, kama aliwahi kuulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ile kitu inaitwa al-azlu. Azlu ni kumwaga manii nje. Akasema dhalika alwa'dul khafiyu, huko ni kuua mtoto kuliko jificha. Dhalika alwa'dul alkhafiyu, huko kujamiiana na mtu na mkewe kisha akaamua spams kuzitupia nje. Aliulizwa Mtume akasema dhalika alwa'dul khafiyu, huko pia ni kuua kuliko jificha. Umefahamu Shamisi eh? Mwagia mle mle. Wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, na wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopea umasikini. Nahnu narzukuhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku wao na nyinyi pia. Inna qatlahum kana khit'an kabira, hakika kuwaua kwao kuwe ni kosa kubwa. Maadamu Mwenyezi Mungu anasema kosa kubwa, basi tuchukue ni kosa kubwa. Sawa. Akaleta nidhamu nyingine, wala taqrabu zina, na wala msikurubie zina. Hiyo nidhamu nyingine, zina musikurubie, waliyadhi billah. Innahu kana fahishatan, hakika hiyo zina iwe ni uchafu, wasaa sabila, na njia mbaya ya kuielekea na kuifuata na kuiendea. Hiyo nidhamu nyingine katika nidhamu almujtami. Mwenyezi Mungu anasema wazi wazi kabisa, msikurubie zina jamani, hakika zina haikuacha kuwa ni mbaya hata siku moja, lakini pia ni njia ovu ya kuifuata. Tunaambiwa sisi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaelezea habari hii ya zina, inaungana na kile kinachoogopwa na watu. Sasa anasema azina yurithul faqra au turithul faqra. Unaweza kufanya kwa mudhakkar pia kwa muannath, kwa sababu ni thalithu thulathi sakinul wasat. Ukirudi katika vitabu vya lugha utalikuta hivi, azina turithul faqra au azina yurithul faqra. Zina inajulikana, zina inajulikana, uzinifu, mtu kuyaendea matamanio yake ya kibinadamu ya kimaumbile nje ya fungamano la ndoa, ikawa anaishi kama wanavyoishi wanyama, hakuna haja ya kuoana, akajitosheleza kwa kumalizia haja zake pasi na fungamano la ndoa, ndio zina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema azina yurithul faqr, hilo jambo linaleta ufukara. Wa yanqusul umra, na jambo hilo linapunguza umri, manake linaua.
Na ulimwengu wote tunaoishi sasa unashuhudia juu ya jambo hilo. Watu wote mafukara, wachache ndio wenye kujiweza, na hata kujiweza kwenyewe hakuna baraka ndani yake, na watu wanakufa ovyo. Katika zama zilizopita mnaweza mkakaa Kariakoo mtaa wa Kipata miaka 5 hamjamzika mtu mpaka 10. Hata likionekana jeneza watu wanaliogopa. Misikiti yetu zamani ilikuwa kama ya sasa kidogo tu, huwekwa majeneza. Basi jeneza huko lilipokuwekwa huko mtu alipitii. Kifo kilitisha. Lakini hali tuliokuwa nayo sasa ya kudharauliwa maelekezo haya, wala takrabu zina ya Mwenyezi Mungu na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, azina yurithul faqra wa yanqusul umra. Sasa hivi vifo vimekuwa vya kawaida sana. Usikilizi chombo chote cha habari ukakosa kusikia watu wengi waliokufa kwa pamoja, vifo vya kimbari. Gari ikipata ajali sasa hivi mpaka tairi zinakufa, mpaka mizigo inakufa. Vyombo vya usafiri vyote sasa hivi vinaogopesha, kwa sababu kikizama cha baharini mnakufa wote, ndege ikianguka mnakufa wote, moto ukiingia mitaani wanakufa watu wote. Watu wanakufa sana na wamaskini wa kweli kweli. Sababu yake jambo hili, azina yurithul faqra wa yanqusu al-umra. Katika tunayoyapokea kwa mashaka zetu kwamba wakati wa mmoja kati ya manabii maadui zake waliwahi kuwaambia watu wao kwamba mkitaka kumshinda mtume huyu na ulinganio wake wa dawa, wala msipate tabu ya kumuua. Nyie tafuteni tu visababishi vya zina katika jamii anayoishi, alafu mtaona. Wengine wanasema Nabii Allah Musa, wengine wanasema sio kwa yeye. Basi wakachaguliwa vibinti vidogo vidogo vikapelekwa alipokuwa mtume yule na wafuasi wake. Vibinti vile vinasemekana vilikuwa na biashara mbalimbali kama tunavyoona sasa hivi, wengine wanauza miogo, wengine paramende, wengine wanauza maji ya kunywa. Vibinti vizuri tu vikapelekwa katika kundi la watu wengi kama hivi nyinyi vinauza, na havikuvaa sawa sawa, vimevaa nusu uchi. Basi mmoja katika wafuasi wale ambao imani ilikuwa haijakolea sana au ilikolea lakini ubinadamu ukamshinda, akamuita mmoja katika mabinti wale alikuwa akiuza bidhaa yake. Bei gani hiki unachouza? Akasema kiasi kadhaa. Akaambia hichi nitanunua. Na wewe mwenyewe unauzwa bei gani? Akaambia mimi siuzwi, ukinitaka mimi nenda kwa babangu. Akamgeukia mtume husika, akaambia mtume, huyu pia katika hao waliokuja, huyu pia haramu huyu, hivi alivyo. Maana kwa kibinti kizuri kichinchiri cha kusafisha damu ya watu wazima kinachopendeza. Huyu pia asema, na huyu pia, wala tafukul khatama illa bihaqiha, usiifungue pete ila kwa haki yake ya ndoa, nenda kwa wazee wake kama wanamtaka. Akaona kuchelewa, akaingia naye kichakani, akafanya hayo yanayofanywa kwa jina la zina. Wanasema on the spot, kwa zina moja tu iliyofanyika pale, wafuasi wa mtume yule walikufa 60,000 kwa zina hii moja, ikaua watu 60. Na hayo mambo yanaendelea mpaka leo. Mimi na wewe tuko hapa sasa hivi, kuna watu hawajali hata hii Ramadhani. Jiulize zinafanyika zina ngapi huko Kariakoo hii? Ndio haya tunaoyaona. Ndivyo hazina sauti tu, lakini kama zina sauti ungekuwa tunasikia huko kwamba hii tunajua huko hiyo mtaa wa Livingstone, Kongo. Na zingine zina sauti nzito, jish, hii ya huku hii Lumumba. Msalim Mtume Muhammad. Nasemaga mara nyingi mingi kuwa mwanasiasa naoyombea kura chama changu kwa uongozi wowote ninaotarajia, ningekilazimisha chama changu Hadithi hii itiwe katika ilani yetu ya uchaguzi. Azina yurithul faqra wa yanqusul umra, zina inaleta umasikini na inaua. Ningemwambia mwenyekiti wa chama kama mimi nagombea ubunge, bwana yeye, katika ilani nyingi nukta tulizozipanga, hadithi hii iingizwe katika ilani ya uchaguzi wetu. Tuwaambie watu, nichagueni, nitahakikisha watu hawazini. Sitosema nichagueni nitakuleteni maji na kuwatengenezea miundombinu na kujaza mifuko yenu mapesa, utakuwa huo mzunguko mkubwa. Ningesema hadithi moja tu, nichagueni ili nihakikishe kila mtu ana mke na mwanamke ameolewa, zina isipatikane. Sijui mmenielewa vizuri? Kwa sababu kila anayepanda jukwaani akatutaka sisi tumpe kura, anatuambia nichagueni niwatengezee maisha yenu bora. Hayawezekani maisha bora maadamu zina ipo mitaani. Mswalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema sehemu nyingine katika Qur'ani, ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Hamjaiona aya hiyo? Wa ankihul ayama minkum, Mungu anasema kwa amri, by order, waozesheni wasiokuwa na wake miongoni mwenu. Fanyeni kila kinachowezekana, mtu ana mke muozesheni kwa utaratibu mtakaojipangia, kama ni misikitini, mitaani au. Miongoni mwa mambo ya kufanya, hakikisheni watu wawe na wake. Basi hata wafanyakazi wenu na watumwa wenu wa kike na wa kiume na wajakazi waliokuwa wema, hakikisheni nao mmewaozesha. Mungu anajibu swali la atakayeuliza, sasa hawana kitu. Mungu anasema mwenyewe, yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa mafakiri hawana kitu, kwa sababu ya ndoa mtakaowaozesha, Mwenyezi Mungu atawatajirisha. Sio maneno ya kidarueshi, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyie mnatafuta siri ya kupata mapesa, siri ya kupata mapesa na utajiri ni hiyo maneno aliyosema nani? Mwenyezi Mungu Khaliqul Kauni wal Bashar, aloumba ulimwengu na sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun, riwaya nyingine thalathun haqqun ala Allahi aunuhum, watu namna tatu Mungu amejilazimisha kuwasaidia katika maisha yao. Watu namna ngapi? Haqqun ala Allah, riwaya nyingine haqqa ala Allahi, imethibiti kwa Mwenyezi Mungu watu hao watawasaidia. Wa kwanza kabisa, annakihu yuridu al-afafa, muoaji anayekusudia kujichunga na zina kwa ndoa yake, huyu Mungu atamsaidia. Kama mtu anaingia kwenye ndoa ili awe mbali na hii zina, huyu Mwenyezi Mungu atamsaidia katika maisha yake, mambo yake yatakuwa super tu. Na wengi tumewaona kabla ya kuoa kanzu yake moja, usiku ndio shuka, mchana mtoko. Lakini baada ya kuoa tunashangaa na kazi alipata. Kuna watu wamesoma humu, wamesoma wanazo shahada zao zinazoitwa majina yote, mpaka hiyo inaitwa master, lakini mpaka leo anapiga maktabu, anazunguka mjini, anatafuta ajira, hajaajiriwa. Siri yake kaoe, hiyo certificate yako itatambulika. Nenda kaoe, alafu uone kama hutoitwa kazini. Kama uoe utatembea nayo hiyo mpaka itachakaa. Na siku hizi tena mtu alivyokuwa wengi wataila tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi alipokea imamu wengi sana, akiwa Imam Suyuti, anasema shirarukum uzabukum, wenye kuletea matatizo mitaani humu, uzabukum ni wale wajane wenu wasiokuwa na wake hao. Hapo nacheka kidogo. Humu ndani wanaotuletea usumbufu wangapi? Shirarukum uzabukum, wanaotuletea matatizo ni wale wasiokuwa na wake. Hii hadithi moja katika mafundisho yake Ni kwamba hata kama unataka kusafiri na mtu, muulize mzee, ushaoa? Utapinduka huko. Sio unatoka toka naye tu. Watu wa tarika anatuambia khudhir rafiqa kabla tariki, chunguza rafiki kabla hujasafiri, uondoke na nani? Basi wa kwanza awe na sifa, ana mke mmoja au wawili au watatu au wanne, ndio usafiri naye, hapo mambo super. Lakini unaondoka na mtu chuku chuku, hana mke, hapo hamfiki. Hata ukitaka kufanya biashara hapo sokoni, si unauza nazi, mnataka kuchanga mtaji ili muuze nazi zenu, mwambie vipi mzee, tutachanga. Mwenzangu una watoto na mke huko nyumbani? Sina, achana naye, biashara itadoda. Mmenielewa? Sijui, sio maneno ya kidarueshi, na nukuu maneno ya Mungu na Mtume Muhammad. Na ndio siri tumeletewa hichi kitabu hiki tusome, ili kama anavyoita mwenyewe hudan lilmuttaqin, ni muongozo wetu tunaotaka kufikia katika daraja ya ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atuongoze. Ndio Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikurubie, sio msizini, msikurubie kabisa. Yani usifikirie mambo ya zina, usifikirie, usipange. Kila kikurubishi cha zina kikimbie. Basi hata kama unanunua kanzu yako ili uonekane mtaani uko ngai ngai, usifanye hivyo. Sawa? Simu, kama nanunua simu mtama kwa watoto. Kuna watu wananunua simu zao mtama kwa, haitakiwi hiyo simu, umekurubia zina. Nunua simu, chombo cha mawasiliano, upate kutuandikia message. Magari yenu mazuri kwa ajili ya nini? Makoti yenu na suti zenu nzuri kwa ajili ya nini? Wala takrabu zina. Anzia huko, fikiria huko mbali, usifikirie pale katika jambo lile. Fikiria Mungu amekataza kuikurubia zina. Innahu kana fahishatan, hakika hiyo zina haikuwa chakuwa ni uchafu, wasaa sabila, na njia mbaya ya kuifuata. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala msiiue nafsi ambayo harrama Allahu, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuiua, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki iliyothibitishwa kisheria. Mwenyezi Mungu anakataza kuuana. Mwenyezi Mungu anakataza kuuana. Wala taqtulu nafsa, na wala msiue nafsi yoyote ambayo Mungu ameiharamisha kuiua, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki iliyothibitishwa kisheria kwamba nafsi hii sasa inaweza kuuliwa. Waman kutila madhuluman, na yule yule aliyouliwa hali ya kuwa ni mwenye kudhulumika, yani ameuliwa na hayupo katika zile qualification zinazosema auliwe kisheria, basi faqad ja'alna liwaliyihi, sisi tumempa walii wake sultanan, nguvu ya kuweza kujilipiza kisasi hicho kama itakavyothibitishwa na sheria. Fala yusrif, na wala asifanye fujo tena katika kuua, kwa sababu yeye aliuliwa mtu wake. Fala yusrif fil qatli, na wala asifanye fujo katika kuua. Innahu kana, kwa sababu hali ilivyo yeye huyo wali, kana mansuran, awe ni mwenye kupewa nguvu au mwenye kusaidiwa na sheria. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza jambo kubwa sana ile ambalo linaloendelea hivi sasa, anatukataza watu kuuana. Ya jamaa, sasa hivi kifo, mtu kumuua mwenziwe ni kitu kidogo tu. Saa ingine anamuua kwa sababu ya biashara tu. Tunasikia kila siku katika vyombo vya habari kama maredio, magazeti, ma TV na mitandao, simu zetu mikononi, watu wanauana kila siku pasi na sababu. Mungu amelikataza lile. Tena ubaya wa jambo hili, mtu akiua nafsi moja tu, tena hapo angalia, bila ya kuangalia Muislamu au Mkristo, mwenye kuua nafsi moja sawa sawa na kuua watu wote kwa udhibiti wa Qur'ani, na mwenye kuihui nafsi moja sawa sawa na kuhui umma wote. Nafsi nini? Wengine hupelekea kuuana.
Swala tufunge hapa, tufuachie, watu wanapelekea kuuana. Mavazi tuburuze nguo au isibali, watu wanapelekea kuuana. Ya jamaa, hakuna hilo jambo. Man qatala nafsan fakannama qatala nasa jamia, mwenye kuua nafsi moja tu kana kwamba huyu kaua watu wote. Hakuna kuuana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ameipokea Imam Muslim na pia imetajwa katika kitabu cha Ahkamu Tamanni al-Maut cha Imam Muhammad Abdul Wahhab, anasema la yuqtalu nafsun illa dhulman illa kana ala ibni adami al-awwali kiflun min damihi fa innahu huwa al-awwalu man sanna al-qatla au man sanna al-qitla. Anasema hauliwi mtu, hauliwi mwanadamu kwa dhulma hivi sasa, ila mpaka yule mwanadamu wa mwanzo atapata sehemu ya damu ya huyu katika kulipizwa kisasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu yeye huwa al-awwalu man sanna al-qatl, yeye ndo wa mwanzo aliosababisha watu kuuana. Huyo aliosababisha watu kuuana mwanzo ni mmoja katika wale watoto nani? Wa Adam. Basi yeyote anayeuliwa sasa hivi mpaka huku Kariakoo, Magomeni, Tandale, Sinza, Tandika, kwa Mparange, hivi vifo vyote vinafanyika na yeye kule anapata. Ukitaka kujua ubaya jambo hili, imekuwa kitu cha kawaida sasa hivi tukuua, takuua na anakuua kweli. Watu wanauana kwa sababu ya mali za urithi. Alo waachia urithi kisha kufa, wao baada ya kupata yale ni mawaidha kwamba na sisi tutakufa, hicho walioachiwa ndio kinakuwa sababu ya wao kuuana. Ameimba mmoja katika wasanii Muhidini Ngurumo yule Chongo, anasema tunatoana roho jama kwa mali za alizoacha baba. Si mlikuwa mnaimba hizo nyimbo zamani? Sasa eti nayo ni nyimbo ya kuimbwa ile, inarekodiwa, zinawekwa katika maredio tunasikiliza. Sawa, inaweza kuwa nzuri kwa kutoa ujumbe, tusiuane kwa sababu za mali za marehemu, mwenyewe pia kafa na sisi tutafanyaje? Darasa kama ya kawaida kawaida, lakini ndio jamii tunavyoishi sasa hivi. Watu wanauana kwa sababu ya simu, wanauana kwa sababu ya hela. Kila mmoja ana riziki yake. Hakuna mtu anakula riziki ya mwenziwe. Kila aliyokuja duniani ana riziki yake. Isiyokuwa yako huili, iliyokuwa yako utaila. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haifi nafsi yoyote hapa duniani ila baada ya kumaliza riziki yake, walau bilhabwa, japo kwa kuitambalia. Huwezi kufa ila kile kile kitu kilichoandikwa wakati una umri wa miezi 4 katika tumbo la mama, utakula nini, utakunywa nini, umalize vyote vile. Mtu anaandikiwa riziki yake akiwa na mama yake ana ujauzito wake wa miezi mingapi? 4. Ndio unaandikiwa pale kila kitu chako, utakunywa utakula machungwa mangapi, tumba ngapi za tende utakula mtu wewe, samaki vichwa vingapi, kama wewe mtu akula pweza mikia mingapi, utamaliza yani mpaka hayo matango na korosho. Kuna mtu anasema mimi sipendi korosho, hujaandikiwa korosho kula wewe. Hajaandikiwa. Mimi bwana pweza hapana, pweza wamo katika faili lako, pweza wamo. Wamo. Basi hata wale ambao kwamba wanaanza kula ubwabwa, wanakula wali, wanakula, kisha daktari anambia usile wali, ujue ndio ulipoishia pale. Sababu yake ni ile sukari tu uliyoipata sasa hivi. Tumeelewana vizuri? Na yasema haya kama njia ya kufurahisha ili muelewe maisha haya Mungu alivyotupangia. Kuna mtu anaanza vizuri biriani, masotojo, madiko diko, makuku, alafu ghafla anafika pahala ambia daktari anatokea, bwana sikiliza. Sasa wewe ukitaka kufa, ukitaka kula pilau. Na kweli akitest pilau sukari yote imeshuka au imepanda, huyu ujue siku ile daktari anamwambia ndio siku iliyokwisha pilau yake aliyojiandikia na kujisainia mwenyewe tumboni. Mmoja katika rafiki zangu mimi ni mtu wa mansubi za juu kabisa. Siku moja nilimtembelea, yuko taabani kabisa. Aliwahi kutawala namba moja kabisa ya nchi. Nikamkuta hali, Hali hawezi vipi sasa? Bwana wewe, wakati hatuna tulitafuta ili tufanyeje? Tupate kuvila. Nilivyopata sasa, nimetawazwa mimi kuwa rais, amekuja mtu na kitabu chake baada ya kunipima pima, wewe sasa maboga usile, nazi usile, kwa hiyo vitu vingi sili. Inakuwaje? Nikamwambia ehe, sio yeye, yeye anathibitisha tu ulichokiandika wewe mwenyewe katika tumbo la mama yako. Basi ningejua mimi nisingegombea urais. Ambia umeelewa vizuri? Usimuue mtu kwa sababu ya matango, kwa sababu ya machungwa, mapapai. Watu sasa hivi wanauana sana. Mwenyezi Mungu anasema wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Kuna watu sheria imewataja watu watatu tu, hao ndio wanaweza kuuawa, lakini asiokuwa hao usije ukajitokea kumuua mtu jamani, eh? Katika hadithi iliyopokea na Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Mas'udi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu damu mri'in muslimin, si halali kumwaga damu ya mtu Muislamu, manake kumuua, ambaye yashhadu an la ilaha illa Allah, anayeshuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, illa bi ihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo haya matatu. Mtu akishasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, huyu ni haramu kumuua ila kwa moja ya mambo matatu. Sio haya tunayaona sasa hivi katika mitandao, mtu anayemuua mwenziwe anasema Allahu akbar, na anayeuliwa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tunaona katika mitandao mtu anamuua mwenziwe kwa takbira, Allahu akbar, ndo anamchinja, na yule aliyochinjwa anatoa shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wote wana matatizo. Umeelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akishatoa shahada tu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, basi hata akiwa dhehebu ambalo sio lako, hata akiwa dhehebu sio, si madhehebu yako mengi eh? Kuna Hanafi, Hanbali, Maliki, Shafi'i, Shia, na mengine madhehebu mengine Salafi, sijui nani. Hayo yote madhehebu hayo siku hizi, sio? Msiogope kuyataja. Nyie wote mchakuwa watu wa manhaji, mimi mtu wa manhaji, basi Qadiria, Shadhilia, Dandarawia, sijui nini. Huyu anaondoka Qadiria, Alawia, namjua Qadiria, lakini anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, hauliwi mtu alosema hilo, ila bi ihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. An-nafsu bin-nafs, auwe ikiwa kaua na ikathibitika ameua kwa kukusudia huyu, hata kama akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, naye itapaswa auliwe. Wazani almuhsan, na mzinifu mkongwe. Mzinifu mkongwe mwamjua ni yule mtu ambaye keshawahi kupata wati wa kisheria, keshawahi kuingilia kisheria, keshawahi kuoa, aliwahi basi alioa akaacha, au ameoa bado ana mkewe, au pia hata aliwahi kuingilia kwa shubha. Aliwahi kuingilia kuna kumuingilia mwanamke kwa makosa, sio uzinifu. Ipo hiyo katika vitabu vya sheria, wakina Sheikh Ali wanajua. Huyu pia anaitwa azanul muhsan, mtu aliwahi kuingilia siku hii moja, lakini kuingia sio mlangoni, kufanya jimai, kawahi kupata jimai ya kweli ya kisheria. Akizini huyu baada ya pale ndo anaitwa azani al-muhsan. Akizini huyu basi ikithibiti auliwe nayo, hata kama akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Siku moja nilisema mambo haya msikiti fulani huko, wakati natoa mawaidha, sasa misikiti ingekuwa mitupu hii. Hata sijui kwa nini alisema vile. Nyinyi mnaweza kujua kwa nini alisema vile?
Ni wengi sana misikitini. Sasa shekhe tena basi huko tena misikiti ingekuwa mitupu hii, maana kuanzia imamu mpaka maamumu al-akhir wote. Mwenyezi Mungu atukinge na jambo hili. Tumeelewana eh? Ilikuwa maeneo ya Tandika, tulikuwa na Sheikh Hamisi. Tumetoa mawaidha haya, basi mtu mmoja akakopesa, ya misikiti singeswalika. Haya. Huyo wa pili eh? Watatu, watariku lidinihi almufariq liljamaa, mtu aliyotoka katika Uislamu. Aliwahi kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, kisha akaritadi. Huyu anaambiwa rudi katika Uislamu haraka, rudi kwenye. Akigoma sheria itamhukumu kifo. Tumeelewana eh? Ndio kinapatikana kile kisa cha mmoja aliosilimu, baada ya kusilimu akawa na hamu ya kufanya Uislamu, akatajiwa mambo mengi sana, kuna kuswali, kuna kufunga, kuna nini sijui kutoa zaka, kuna kuhiji. Sasa yote mepesi anafanya sana. Akaambiwa lakini sasa kuna kutahiriwa khitani. Mtu mzima ana zaidi ya miaka 40. Vipi? Ambaye lazima sasa tukukate kidogo. Sasa hilo litanishinda. Hilo litanishinda. Hapana, khitani ni sunna, ni fitra. Katika fitra ni kufanyiwa mtu khitani. Akatajiwa ile hadithi inayotaja yale mambo saba ya fitra yale. Sasa hilo bwana siliwezi. Sasa itabidi mimi nitoke. Ni akaambia do, hiyo ndo mbaya zaidi. Ukitoka sasa fanya unachinjwa. Sasa hii ni dini nzuri sana ya ajabu, very interested religion. Ukiingia unakatwa chini, ukitoka unakatwa juu. Hii dini sijapata kuiona dini kama hii. Ambaye ndio hivyo tunasema kwa kazi ya somo. Kwa hiyo watu watatu hawa ndio haki kufanyaje? Moja katika mambo matatu haya ni haki mchukuliwa, lakini kinyume na hivyo msiuane mitaani huko, sawa? Haya. Waman qutila madhuluman, na yule atakayeuliwa kwa kudhulumiwa, faqad ja'alna liwaliyihi, hakika tumemjalia au tumempa walii wake, ni baba au kama inavyokuja katika daraja za kiwalii zinazotajwa vitabu vya fiqhi, tumempa nini? Sultana, nguvu ya kujilipiza. Fala yusrif fil qatl, asifanye fujo basi katika kuua, kwa sababu kauliwa mtu wake. Innahu kana mansuran, kwa sababu yeye atasaidiwa na sheria ya kutimiza nini? Sheria yake. Asimkamate tu huko mitaani, madamu wewe umeniulia ndugu yangu, kakutana naye Tandale akampiga bisu ya sheria itasimamia. Ndio innahu kana mansuran, atasaidiwa na sheria juu ya jambo hilo, so amchikiche yeye mwenyewe. Tumeelewana eh? Na sisi serikali yetu ndo kabisa iko mbali na hilo eh? Haya. Wala taqrabu mala al-yatimi, hilo jambo lingine katika nidhamu al-mujtami al-islami, na wala msikurubie mali ya yatima illa billati hiya ahsan, isipokuwa kwa njia iliyokuwa nzuri. Njia iliyokuwa nzuri, labda muiendeleze ile mali ya yatima, sawa, mpaka atakapokuwa mwenyewe mumpe, hata yablugha ashuda, mpaka afikie balege yake, mumpe mali yake mwenyewe. Moja katika tabu tuliokuwa nayo sasa hivi, watu kula mali za mayatima, na ndio maana dunia inakuwa mbaya zaidi. Yatima sasa hivi watu wanasubiri tu mtu afiwe, alafu vile vitoto havipate tena haki. Kuna watu wengine tunawajua humu Kariakoo, wazee wao wamewachia majumba, lakini wao wana hali ngumu mitaani, kwa sababu mjomba au nani au nani, badala ya kumwekea mali yake yeye alianza kuitumia yeye akaimaliza, na wakati mwingine akamtafutia cha kumtafutia akamsukuma. Araaita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahudhu wala ta'am. Mnamjua mtu anayevunja dini na anayokadhibisha dini? Hapana, sio anaovaa msalaba, yule anayemsukuma yatima katika mali yake. Huyu ndio mvunja dini. Huyu ndio anaokadhibisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mayatima walelewe kwa namna nzuri kama tunavyowalea watoto wetu.
na vyao tuwahifadhie. Kwa kuogopa labda vitashuka thamani, tunaweza tukaweka utaratibu mzuri, tukaiendeleza mali yake, tukaweka wahasibu na nini, ili isije kufa na ikwisha. Akibale mwenyewe bwana, mzigo wako huu kakuachia babako. Tumsale Mtume Muhammad. Sawa? Wa aufu bil ahdi, kingine hicho, tekelezeni ahadi, tekelezeni. Mna ahadi nyingi nyinyi, darasa kubwa hiyo, lakini ahadi Mwenyezi Mungu anataka itekelezwe. Innal ahda kana mas'ulan, hakika ahadi haikuacha kuwa ni wenye kuuliziwa. Tuna jambo la kupuuza ahadi, jambo la umeahidiana na mtu tukutane time fulani au tufanye jambo fulani, sote ili jambo tunalichukua la kawaida. Kuvunja ahadi kwetu ni kitu cha innal ahda kana mas'ula. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusherehesha aya kama hii akafikia pahala kusema ayatul munafiqi thalath, idha hadatha, alafu wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina. Hizi tatu ndo alama za mtu mnafiki. Ukitaka kumjua mnafiki, mnafiki ni yule ambaye kwamba muongo wakati wote akiongea, na ahadi atekelezi mkiahidiana. Ukiahidiana naye maana yake anakutoa nje tu, inshallah kesho, kesho utaonana kesho, kama walivyokuwa wengi huko miji ambayo tulikuwa tunaishi ishi. Ukiambia jambo vizuri kama inshallah bukra bukra bukra. Na siku hizi inavyopendwa hiyo inshallah inshallah mpaka kwa tafiilu madhi. Jana inshallah jana jana inshallah jana inshallah jana vipi? Inshallah inaenda huku mbele, lakini mdomo umezoea inshallah inaenda popote tu. Unajua mwaka jana inshallah, mwaka jana, wewe mwaka jana na inshallah. Ya jamaa, tusiwe hivyo. Ukiona inshallah zimekuwa nyingi ujue huyu ana matata huyu. Kuna mmoja katika rafiki zangu ashanifuata pale msikiti wa Kichangani siku moja akamwambia, Shekhe, nataka dua. Kwa nini? Sasa nyumbani kuna mtihani mkubwa sana kwa watoto wangu. Wanaponiagiza jambo, kwa mfano, baba, kesho ukienda kazini tuletee peremende au kalamu au begi la skuli, nikiwaambia inshallah watoto wanalia. Huu mtihani huu. Mwenyewe anaona mtihani. Na haya mashule tunawaambia, saa nyingine akishaambiwa inshallah neno la shetani inshallah, anaikubwiza hivi. Nini? Akarudia tena, nikamwambia tizama inshallah zako kwa watoto wako zina matekelezo asilimia ngapi? Baba tuletee epo, ukaambia inshallah, kisha isije leo ya kwanza. Kesho baba tuletee sijui nini, inshallah usilete. Zikifika inshallah 10 tu watoto wanaelewa inshallah sitaki. Ndicho kinachowaliza watoto wako. Umeelewa vizuri? Sasa tumekuwa wingi wa inshallah, inshallah mambo yetu mwakani inshallah, inshallah. Hapo bwana kweli Mungu anasema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, lakini inshallah yenye matekelezo. Tusemeni inshallah. Max tunasemesha sana inshallah misikitini. Sawa Sharifu, sema inshallah. Bas wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Wa aufu bil kaili, na kamilisheni vipimo. Watu wafanya biashara sasa. Idha kiltum, pale mnavyopima bidhaa zenu. Wazinu bil qistasil mustaqim, na pimeni kwa vipimo vya sawa au mizani za sawa. Al qistasi, wazinu bil qistasil mustaqimi, na pimeni kwa mizani zilizokuwa sawa. Hii inasomwa qistasi au qistas, pia unaweza kukutana nayo huko. Al-qistas au qistas, baadhi ya wasomaji wamesoma hivyo. Ukisikia mtu anasoma hivyo wazinu bil qistasil mustaqim, usishangae. Dhalika khairun, hakika kufanya hivyo ni bora kwenu, wa ahsanu tawilan, na mwisho mzuri. Mungu atujalie katika hayo. Moja katika matatizo tulikuwa nayo huko sasa hivi, vipimo vyote, mizani yote imegongwa. Yote, mizani ya nyama imegongwa, mizani ya michele na sukari na chumvi yote imegongwa. Na mtu haoni raha kabisa kuuza kitu kwa hiyo qistasul mustaqim, haoni raha. Raha yake yeye apunguze mizani. Wailul lilmutaffifin, Mungu anasema adhabu kali kwa wenye kupunguza na kupunja vipimo.
Tumeelewana vizuri? Kama wafanya biashara hapa wajue hiyo ndo aya yao. Ndio ukisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja mpaka sokoni kwa aya kama hizi. Sasa hivi mpaka petroli, mpaka unaona kabisa, unasoma wewe mwenyewe kwa macho yako, nimetia lita 50, tano tu zile. Wanajua wenyewe na mipango yao. Watu wa kuuza mafuta. Jamaa, haya Mungu akiyazungumza hivi, huko kuna kuulizana huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita sokoni siku moja akamkuta mtu anauza kama ni mtama au ngano au akauliza bei gani, akasema kiasi kadhaa. Sallallahu alaihi wasallam katika kujiridhisha akachukua mkono wake wa kulia akatia katika beseni lilokuwa na ile bidhaa mpaka chini huko, akakutana nini na maji maji, akatoa. Akamuuliza yule muuzaji nini? Akamwambia ya Rasulullah, qad asabahu albalal, maji maji tu kidogo, unyevu unyevu kidogo umeipata hiyo ngano. Akaambia kwa nini usiweke juu ili muuzaji apate kuona? Kwa nini usiweke? Weka hilo loa juu, mtu aridhike nayo, mkipatana bei na kubageni. Unaificha huku chini, mwenzio ananunua, akienda huko nyumbani anaenda kukutana na matembele. Basi mpaka machungwa. Humo barabarani humo Segera, sijui wapi wapi, unaliona kabisa chungwa na anakumenyea, ukilitia kuliko mirinda mdomoni ilivyokuwa tamu. Nenda nyumbani ukafungue, maana hata ndimu ina afadhali. Viazi vyote vinavyokuja vimeoza, unaonyeshwa hapa juu tu hapa. Jamaa nini bwana, Mungu ameyakemea mambo haya. Tukiyasoma katika mwezi wa Ramadhani kama huu na tunakusanyika, Mwenyezi Mungu anaziorojesha nafsi zetu, tukitoka hapa tukaorojeke kweli. Sawa sawa. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, huo mtihani mwingine katika nidhamu. Usijiingize katika usilolijua. Huo mtihani mwingine sasa. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, usiliingie ukalisimamia, ukalisemea, ukalijadili, ukalitolea maamuzi, ukalifanya usilolijua. Ni darasa pana sana hii. Na sasa hivi ndio binadamu wote tuko hivyo. Tena vile tusivyovijua ndio tunapenda kuvisemea na kuvielezea na kuvisimamia. Mungu amekataza. Sawa? Kuna maneno yetu nakwambia, mimi sijasoma bwana, lakini siwezi kunidanganya. Hujasoma, wewe ndio kudanganywa. Kasome. Kwa hiyo unachokitaka nenda kakisomee. Talabul ilmi faridha, ala kulli muslimin. Kusoma ni lazima kwa Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Watu wasome chochote unachokitaka. Ukitaka kuwa daktari kasomee. Basi hata ukitaka kuwa mganga wa kuandika makombe nenda kasomee hilo. Masala babangu alikuwa mganga zamani, naona chukua kombe, unawaua wenzio Hamisi. Alokuambia ule uganga usomewi nani? Nenda kasome hizo kusakti, inkis watarwihati zile, nenda kazisomee, unajua kuteremsha hivi sasa, basi. Lakini sasa hivi kila mtu huko akifukuzwa kazini anafungua kilinge. Na madrasa sasa hivi madrasa zote walimu wa madrasa wote hawajasoma. Zamani tu alisoma mwisho juzu amma, akasomeshwa na barazanji, basi naye anafungua madrasa mtaani anafundisha watu. Umesomea jamaa, kuna kusoma na kusomea kusomesha. Sio kila mwenye elimu ni mwalimu. Sio? Sio kila alosoma ni mwalimu. Lazima sasa ukasomee huko kusomesha wenzio. Ndio maana kuna vyuo vya ualimu. Basi hata huku madrasa zetu umesomea kusomesha, hiyo alhamdulillah usoma wewe. Sijui inaeleweka? Soma hiyo nahau yako vizuri, balagha yako vizuri, kisha kama una haja ya kusomesha wenzio nenda ukasomesha. Na vipo vyuo hiyo tele tumeshavitayarisha na vimetayarishwa na wazee wetu, unasomeshwa. Sisi hata mashaka tusomesha sisi, unasoma ukishafika kiasi fulani unaambiwa sasa utasomesha hapa hapa, maanake unasomeshwa kusomesha mbele ya mashaka zako, washuhudie kwamba wewe unaweza sasa, umesoma, umeelewa na una uwezo wa kwenda kulea wenzio, nenda kalee. So unakurupuka tu, wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna as-sam'a wal basar, hakika usikivu, uoni, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote Mungu ataenda kuulizia hivi. Tumeelewana vizuri? Nimesema uwanja mpana, lakini muda hatuna.
Na leo nataka nimalize hizi aya alizonipangia Sheikh. Semeni inshallah. Isiwe inshallah yule rafiki yangu. Wala tamshi fil ardi marahan, na wala usitembee ardhini kwa maringo na dunda dunda. Mungu amekataza kutembea ardhini kwa maringo. Kuna watu wanajimwaga wakitembea, kisa tu kapata hela ya kula leo asubuhi. Tumeelewana vizuri? Au ghafla kachaguliwa, wewe sasa ndio imamu msikiti akipata na mwendo anabadilisha, anatembea al-khasiri namna hii, anafungua bwana. Wala tamshi fil ardhi, tembea kwa khushu'i kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena siku zote wewe endelea kutembea kwa unyenyekevu. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja Mwenyezi Mungu wa kweli wenye kujitambua ni wale wanaotembea ardhini kwa upole, kwa unyenyekevu. Sharti anaiogopa ile ardhi, anatembea sababu kama anaona tabu kuikanyaga. Atembei kwa kujimwaga na kujiachia na kujionyesha yeye nani, kudunda dunda, pana. Sawa? Tembea kama akitembea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rudi katika barazanji, japo watu wengine wakihitaji hiyo hawataki. Rudi katika barazanji, inaonyeshwa Mtume alikuwa anatembeaje. Sawa, kama ilivyoelezwa katika Ibn Hisham, Mtume anatembeaje, mwenye barazanji akaleta pale. Mungu atujalie kila la kheri. Wala tamshi fil ardi marha, usitembee ardhini kwa maringo, kwa kujimwaga na kudunda dunda. Na hii imesomwa vile vile, wakati mwingine inasomwa yapo wala tamshi fil ardi marahan, lakini unaweza ukakutana ikisomwa marihan kwa kisra ya re, wala tamshi fil ardi marihan bikasri rai. Sawa, nayo ni hali hapo ilipo kwa watu wa nahau. Innaka, hakika wewe, lan takhrika al-ardha, huwezi kuipasua ardhi, usiiletee kiburi. Walan tablugha aljibala tula, na hata kama utakuwa mrefu hutofikia majabali kwa urefu. Kuna watu wengine kwa sababu ya miili yao kuwa mizuri, warefu warefu, wana nguvu nguvu, ndio wanaleta maringo. Basi kama we mrefu huwezi ukalipita jabali. Kullu dhalika kana sayiuhu inda rabbika makruhan, yote hayo hayachakuwa uovu wake kwa Mwenyezi Mungu ni wenye kuchukiza. Maanake hayo ni maovu na Mungu anayachukia yote tuliyoyataja hapa. Dhalika mimma auha ilaika rabbuka, basi hayo ni katika yale aliyokufunulia Mola wako, minal hikma, katika hikma. Mini ya tafsiri. Mini ni ya tafsiri Sheikh Hamis. Dhalika mimma auha ilaika rabbuka minal hikma, yani wahiyal hikma au wahuwal hikma. Hayo ni katika yale aliyokufunulia Mola wako, nayo ni hikma. Wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara, na wala usijalie pamoja na Mwenyezi Mungu kuna Mungu mwingine mwenye kuabudiwa. Yote hayo ukiyafanya, fatulqa fi jahannama, utatupwa katika moto wa jahannama, maluman, hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa, madhuran, hali ya kuwa ni mwenye kufukuzwa, waliyadhu billah. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.